Moja ya kitu ambacho kinaboa sana watumiaji wengi sana wa smartphone ni vile simu kuwahi kujaa, kitu ambacho kinapelekea kuichukia simu yako na kupoteza details muhimu. Sasa ndani ya video hii naenda kuelekeza namna ambavyo unaweza kuongeza storage yako kwenye simu pasipo kufuta kitu chochote kile. Kitu cha kwanza kabisa, kama ni mara ya kwanza unaungana nasi, basi nikuombe usubscribe kwa sababu Gabizotech ni channel ambayo inahusiana na mambo maujanja mbalimbali ya smartphone. Pia usisahau kujoin katika group yetu ya Telegram kama wewe ni mdau wa mambo ya teknolojia. Okay guys, kitu bila kupoteza muda, ingia katika setting ya simu yako. Ukishaingia katika setting ya simu yako, simu yoyote ile, sehemu ya kusearch hapa juu kabisa, nenda sehemu ya juu kabisa, sehemu ya kusearch, andika app. Tuanze kwanza kuandika storage, tuandike storage then nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe proof. Angalia, hii ni storage yangu ina calculate hapa. Hii ni storage ya kwenye simu yangu. Kama unaweza kuona nimetumia takriban asilimia 89 na hapo nimetumia takriban GB 57 ndani ya simu yangu. So nenda kuonyesha namna ambavyo naweza nikaongeza storage na kupunguza hapo, punguza hizo asilimia pasipo kufuta kitu chochote kile. So kama muhimu, angalia video mwanzo mpaka mwisho. Okay guys, so hapo nita back kama unavyoweza kuona, nita rudi nyuma, ingia tena sehemu ya kusearch hapa juu. Sehemu ya kusearch, andika app management. Katika simu yoyote ile andika app management. So isubirie hapo kidogo isearch na okay, so kama unaweza kuona app management ni hiyo ya kwanza kabisa hapo juu. So nitabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza nitabonyeza tena app management tena hapo. So nikisha click app management, so hapo zitaload applications zangu zote za kwenye simu. So hapa kitu ambacho tunaenda kufanya ni kuchagua ile app ambayo umekuwa mara nyingi ukitumia, either TikTok, YouTube, Instagram. Kimfano mimi natumia sana Instagram. So nitaanza na Instagram. Baada ya kuingia Instagram hapa, utakuja sehemu kuandika hapa nani data usage and hapo storage usage. So utaingia sehemu andika storage usage. So hapa sema storage usage kuna vitu viwili, kuna clear data na clear cache data. Ukiclear hiyo data unafuta data nzima ya app, unafuta account yako, unaanza upya, app inaanza upya. Lakini ukiclear cache ni uchafu ambao umepatikana katika application. So hapo tunafanya tuna clear cache, then tunaenda ku clear cache kila hapo ambayo tunaitumia mara nyingi katika simu yetu ili tuweze kupata nafasi nyingi katika simu. So hapo ni mauchafu chafu tuna clear. So nitachagua, nitatafuta app nyingine ambayo naitumia, let's say TikTok. Napenda sana kuingia TikTok na kuja clear na clear cache hapo na clear TikTok na back tena na kuja sehemu nyingine natafuta mtandao mwingine ambao nautumia YouTube. Kama unavyoweza kuona hapo YouTube na kuja sema storage tena na clear cache. YouTube nimetumia takriban cache zipo kama MB 500 kasoro. So wote ni uchafu tu. So then kisha clear hapo cache na kuja tena na back tena na kuja tena sehemu nyingine hapa natafuta site nyingine tena ya ku app nyingine tena na kuja sehemu tena Google Chrome. Kama natumia sana Chrome mimi, so naenda sehemu ya Chrome hapa na clear tena cache. So baada ya hapo nakuja sehemu ya storage nikuonyeshe kitu ambacho kimeweza kufanyika. So nikiingia sehemu ya tena storage hapa, kama unavyoweza kuona, nikisearch storage hapa, unaweza kuona nime search hapa storage, nime open kama hivi unaweza kuona. So angalia asilimia ngapi sasa zimepatikana. So kama unavyoweza kuona, hapa, so asilimia 86 zimepungua. Kumbuka mwanzo ilikuwa asilimia 89 ndo nimetumia, lakini sasa nimekuwa asilimia 86 na nimefanya hivyo pasipo kufuta kitu chochote kile. So na hapo inasoma saizi, nikiangalia data usage imetoka katika GB 57 mpaka GB 55, na hapo nimefanya kwa hapo chache sana. So just imagine mimi huwa nafanya sana, lakini wewe ambaye ufanyagi sana, angalia simu yako itakuwa na GB ngapi ambazo zipo free. So fanya hivyo ili uweze kupata storage ukaboost memory yako pasipo kufuta kitu chochote kile.